0717 640 858. Halo kwenye line. Oh, imekata. Piga simu yako namba 0756 066 011. Halo kwenye line. Halo kwenye line.
Halo.
Ndio, naongea na nani na uko wapi? Naongea na nani na uko wapi? Halo. Imekata hiyo.
Marco.
Halo kwenye line.
Halo.
Naongea na nani na uko wapi?
Halo.
Halo. Zimeingiliana. Halo kwenye line.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naomba uniombee.
Naongea na nani na uko wapi?
Ongea na watu kutoka Dodoma.
Okay, umesema nikuombee nini?
Naumwa UTI.
UTI. Weka mkono wako chini ya kitovu. Baba, ninakomesha UTI, natamka uzima juu ya maisha ya mtu huyu, ukawe mzima kwa jina la Yesu. Amen. Basi unaweza ukakata, tumhudumie mtu mwingine. Halo kwenye line.
Hello.
Naongea na nani na uko wapi? Tafadhali kaa mbali na redio kidogo au punguza sauti ya redio.
Alex kutoka Dodoma.
Halo kwenye line.
Ndiyo mchungaji.
Ndio, naongea na nani na uko wapi?
Mimi naongea na Alex kutoka Dodoma.
Ndio.
Naomba uniombee.
Kaa mbali kidogo na redio. Nikuombee kuhusu nini?
Haya. Mguu unanisumbua.
Weka mkono wako kwenye mguu.
Ndiyo.
Uweza wako upite Yesu, na ukamponye mtu huyu na mateso ya mguu yakome. Ni katika jina la Yesu wa Nazareth. Amen. Hebu angalia mguu, bado nauma?
Amina, asante sana. Hapana. Asante.
Umeshapona?
Asante.
Amen. Barikiwe sana, shida hiyo hautaiona tena. Halo kwenye line. Oh, simu imekata. Halo kwenye line.
Halo.
Ndiyo, naongea na nani na uko wapi?
Naongea na Ernest Maungo Kidego kutoka pande za Dodoma moja Kongo.
Ndio.
Ndiyo bwana mtumishi.
Naam.
Nilikuwa na shida moja hivi. Nilikuwa da tarehe 16 mwezi wa kwanza ile ndo nilirudi huku Dodoma.
Aha.
Baada ya kurudi siku ile niliota ndoto mbaya sana bwana mtumishi.
Sasa tafadhali naomba tutaongea nje ya studio, kwa maana wako wengi wanaohitaji huduma. Maelezo marefu hayatakuwa mazuri, tutakuwa tunawanyima watu nafasi ya kupokea. Tutaongea nje ya studio, namba umeshaiona hiyo hiyo, nipigie, halafu tutaweza kuhudumiana.
Ndiyo. Hamna noma. Kwenye muda wa saa ngapi mtumishi?
Sasa hivi tu tukimaliza kipindi, naomba kata simu tumhudumie mwingine.
Haya.
Halo kwenye line. Halo kwenye line. Naam.
Ndio.
Ndio, naongea na nani na uko wapi?
Naongea na Zakaria Malima kutoka Mkoa.
Ehe.
Naomba nisaidie nipe huduma, tumbo langu linanisumbua.
Weka mkono wako tumboni.
Haya.
Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, natamka uzima na tumbo lisiume tena. Amen. Bwana ameshakuponya.
Ndio.
Bwana ameshakuponya.
Asante.
Unajisikiaje?
Najisikia tu amani.
Amen. Haya, kata simu yako tumhudumie mwingine. Halo kwenye line.
Halo kwenye line. Halo kwenye line.
Halo.
Halo kwenye line.
Halo.
Ndio.
Shikamoo mtumishi.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Naongea na nani na uko wapi?
Unaongea na Yakobo.
Ndio.
Nipo
Punguza sauti ya redio.
Wilaya Mpwapwa.
Punguza sauti ya redio au ukae mbali kidogo na redio. Ndio,
Wilaya Mpwapwa.
ukaa mbali na redio. Uko
Wilaya Mpwapwa, wilaya.
ndio.
Nasumbuliwa na vidonda vya tumbo na roho ya mauti inanisumbua.
Unajuaje roho ya mauti na kusumbua?
Kwa vile kila mara nipo katika
Kaa mbali na redio mpendwa. Kaa mbali na redio. Ehe.
haya. Kila wakati
Yaani sijajua kama unanielewa. Ukae mbali na redio.
nipo mbali mtumishi.
Basi weka mkono wako kichwani wakati ninaomba, utakuwa unapumua, unafanya.
Haya. Haya.
Wakati ninaomba, pumua kwa nguvu. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti. Mbona sisikii unapumua? Pumua. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, ninang'oa pando la kishetani katika mwili wa mtu huyu kwa maana ya vidonda vya tumbo na roho ya mauti, na kuamuru toka katika maisha ya mtu huyu akawe mzima, afunguke kwa jina la Yesu wa Nazareti, amen. Basi kata simu yako tumhudumie na mwingine. Wapendwa, unavyopiga simu yako kaa mbali na redio. Halo kwenye line.
Halo,
Ndio, naongea na nani na uko wapi?
naongea na Julius Martin Mdachi kutoka Kongwa, Dodoma.
Ndio.
Nasumbuliwa na miguu pamoja na chembe ya moyo.
Oh, Bwana anakuponya leo. Umesikiliza mahubiri?
Nimesikiliza ndio maana nikakupigia na simu hii.
Weka mkono wako kichwani.
Haya, asante.
Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nakomesha chembe ya moyo, nakomesha shida ya miguu, nakomesha shida zote katika mwili wa mtu huyu, toka utosi wa kichwa hadi wayo wa miguu. Hebu ndugu, pumua kidogo, fanya tena. Uweza wako Bwana Yesu ukaondoe shida zote. Mara nyingine, mara nyingine. Baba, asante kwa uzima, asante kwa uponyaji. Natamka uzima katika damu na nyama na mifupa ya mtu huyu. Amen. Unasikiaje mwili wako? Basi kata simu tumsikilize mtu mwingine.
Halo.
Hello.
Shikamoo.
Marhaba.
Samahani,
Naam.
naumwa, UTI kinanisumbua.
Nini?
UTI.
UTI. Weka mkono wako chini ya kitovu. Baba, ninakomesha shida ya UTI katika maisha ya dada huyu.
Ne.
Natamka kawe mzima na shida hii ikome katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen. Unavyoondoa mkono wako ndivyo shida inavyoondoka. Amen. Piga simu yako 0756 066 011, 0717 640 858. Hello kwenye line.
Ndiyo mchungaji,
Naam.
naongea na Lama hapa kutoka Dodoma hapa.
Ehe.
Nasumbuliwa na tatizo la mchafuko wa damu, yani damu yangu imechafuka.
Weka mkono wako kichwani. Baba, natamka katika jina la Yesu, wewe ututakasae tena wewe utuponyaye.
Sawa.
Natamka shida ya mchafuko wa damu ikome. Mtu huyu awe mzima na shida hii ikome kuanzia leo. Amen. Unaweza ukakata, tuwahudumie wengine. Halo kwenye line.
Sawa. Sawa.
Halo kwenye line.
Halo.
Ndiyo, naongea na nani na uko wapi?
Ongea na Lucy kutoka Chamwino.
Ndiyo.
Mimi nasumbuliwa na kiuno tangia mwezi wa 9 mpaka sasa.
Hii shida inakoma leo.
Hadi natoka.
Weka mkono wako kwenye kiuno. Baba, ninang'oa shida ya kiuno. Natamka mtu huyu awe mzima. Uweza wako mfikie, na mara hii shida hii ikome. Hebu inama, inuka. Thank you Jesus for the healing power. Ehe, unaonaje? Funguka ukawe mzima. Unaonaje dada? Unaonaje mwili wako?
Naona maumivu bado.
Sikiliza maelekezo. Weka mkono wako kwenye kiuno, na nitakaposema amen ukiuondoa na ugonjwa umeondoka. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, natamka shida ya kiuno ikamwachie, ukawe mzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Ondoa mkono wako, sema asante Yesu kwa kuniponya.
Asante Yesu kwa kuniponya.
Inama, inuka. Uweza wa Bwana uko juu yako. Unaonaje?
Amen. Maumivu yanapungua.
Bwana anakuponya. Ngoja tuwahudumie wengine. Baada tu ya muda utaniambia, nipigie, utakuwa tayari umeshafunguka. Halo kwenye line. Halo kwenye line. Oh, simu yako imekatika. Kanisa la Chemichemi za Uzima liko Area A, karibu na hospitali ya Matovolwa. Wakati mwingine huduma za redio moja kwa moja unaweza ukakuta labda hujapata msaada wa moja kwa moja vizuri, basi njoo kanisani tukuhudumie mubashara. Halo kwenye line.
Habari.
Njema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaongea na Winifrida kutoka hapa Dodoma Mbabala.
Ehe.
Naomba niombee mchungaji, mimi ni mjamzito, nimekuwa ni safari mbili najifungua tu bahati mbaya.
Weka mkono wako kichwani. Shida ya kujifungua bahati mbaya haitakwako. Katika jina la Yesu ninakataa shida ya huyu mwanamke kujifungua halafu akapoteza watoto. Natamka neema yako ikawe juu yake, zamu hii ajifungue na mtoto akue. Ni kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amina.
Sema asante Yesu.
Asante.
Basi kata simu yako tumhudumie na huyu. Amen. Halo kwenye line.
Halo.
Ndiyo, naongea na nani na uko wapi?
Naongea na Sospeter, niko Mbande.
Niambie.
Na kichwa kinaniuma hapa, nasikia kizunguzungu.
Unapona sasa hivi. Weka mkono wako kichwani. Asante Yesu kwa kumponya. Ondoa mkono wako. Rudisha tena mkono wako kichwani. Asante Yesu kwa kumponya. Ondoa mkono wako. Rudisha tena mkono wako kichwani. Sema mwenyewe asante Yesu.
Asante Yesu.
Maumivu ya kichwa yameshaondoka. Hebu angalia mkono wako. Baada ya kuondoa mkono wako jiangalie. Bado unaumwa kichwa?
Hapana.
Yesu ameshakuponya. Kata simu yako tumhudumie mwingine. Hallelujah. Hello kwenye line. Oh. Simu yako imekata, unaweza kurudia tena. Hello kwenye line.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Naongea na nani na uko wapi?
Unaongea na Paulo kutoka Morogoro.
Ndiyo.
Nina shida za miguu na UTI inanisumbua.
Miguu na UTI. Weka mkono wako kichwani.
Ndio.
Uwezo wa Mungu unapita toka utoso wa kichwa hadi wayo wa miguu, na miguu itapona sasa hivi. Kwa kuwa yenyewe ni rahisi kuthibitisha.
Jina la Yesu.
UTI utaona kesho.
Kwa jina la Yesu.
Uthibitisho wake utauona kesho. Natamka katika jina la Yesu wa Nazareti, shida ya miguu ikome na uwezo wako upite kwenye mwili wa mtu huyu kuondosha UTI na kuondosha shida ya miguu.
Kwa jina la Yesu.
Pokea uzima katika jina la Yesu, amen.
Jina Amina.
Ehe, angalia miguu. Piga piga miguu yako chini.
Nimeweka.
Ehe, unaonaje?
Naona tu kawaida.
Umeshapona?
Naona kawaida tu.
Yaani unaona kawaida, maana yake bado unaumwa au umepona?
Hapana, siumwi sana, sisikii maumivu.
Haya, kata simu yako tumhudumie mwingine. Halo, kwenye line.
Asante.
Unaweza kupiga simu yako 0756 066 011, 0717 640 858. Halo, kwenye line.
Halo. Shikamoo mchungaji.
Marhaba.
Ninasumbuliwa na sikoseli.
Ume
Ninasumbuliwa na sikoseli.
sikosea. Unaitwa nani? Uko wapi?
Naitwa Simoni, nipo Iseke.
Weka mkono wako kichwani. Baba, katika jina la Yesu, natamka uumbwaji mpya wa uboho wa miguu ya mtu huyu unaotengeneza damu, na kwa hiyo nakomesha sikosel. Uwe mzima kuanzia leo katika jina la Yesu, amen. Sema asante Yesu.
Amina.
Bwana Yesu ameshakuponya. Kata simu yako tumhudumie mtu mwingine.
Asante Yesu.
Kata simu yako tumhudumie mtu mwingine. Halo, kwenye line.
Halo. Halo, shikamoo mchungaji.
Marahaba.
Naomba uniombee.
Ndio. Nikuombee nini? Nikuombee nini?
Kichwa kinauma.
Umeshapona. Weka mkono wako kichwani. Ondoa mkono. Sema asante Yesu, nimeshapona.
Asante Yesu, nimeshapona.
Weka tena mkono wako kichwani,
Nimeweka.
kwa sababu ulikuwa hujazingatia vizuri. Haya, unavyoondoa mkono wako tayari shida inaondoka. Sema asante Yesu kwa kuniponya.
Asante Yesu kwa kuniponya.
Bado kichwa kinauma?
Hapana.
Yesu ameshakuponya. Haleluya. Kata simu yako tumhudumie na mwingine. Wapendwa, Chemichemi za Uzima ni kanisa lililopo Area A. Uponyaji unaouona unaendelea sasa. Itakuwa rahisi zaidi na vizuri zaidi ukija moja kwa moja kanisani uonane na mimi na watumishi wengine ambao Bwana amenipa kuhudumu pamoja nao. Kanisa la Chemichemi za Uzima ni kanisa ambalo Mungu amelipa neema ya uponyaji na miujiza mingi kwa neno la Kristo. Karibu sana kwa huduma. Halo, kwenye line.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Shikamoo.
Amen.
Naomba kuhudumiwa.
Kuhusu nini mpendwa?
Mguu inauma.
Imeshapona. Weka mkono wako kwenye miguu na achia uweza moto wa Roho Bwana ukawe juu ya miguu hii na mtu huyu akawe mzima.
Sawa.
Piga piga miguu yako. Jaribu jaribu, angalia ilipokuwa inauma. Unaonaje miguu? Yesu ameshakuponya.
Uhakika nimepona.
Haleluya. Yesu amekuponya.
Asante kwa siku ya Kristo.
Kata simu yako tumhudumie na mtu mwingine.
Haya.
Wana wa Mungu, karibuni sana kanisani Chemichemi za Uzima. Halo, kwenye line.
Halo, naongea na Scholastica Isaya.
Ndiyo, Scholastica Yesaya.
Mimi nasumbuliwa na figo, naomba uniombee.
Figo.
Figo.
Okay. Weka mkono wako eneo ambalo figo zipo. Na kushauri siku ya Jumapili ya miujiza kanisani, Chemichemi za Uzima, usikose uje nikuwekee mkono mubashara. Baba, natamka uzima na figo isiwe na shida tena kuanzia leo. Funguka ukawe mzima, uwezo wa Mungu upite na shida ya figo iondoke. Figo mbovu na ingoa, na pandikiza figo mpya kwa jina la Yesu. Ukawe mzima mama. Amen. Pokea, sema amen.
Amina.
Sema asante.
Asante Yesu.
Amen. Basi kata simu tumhudumie na mtu mwingine. Halo, kwenye line.
Shikamoo mchungaji.
Marhaba. Naongea na nani na uko wapi?
Naongea na Thomas Simon.
Ndiyo, Thomas Simon, unasemaje?
Bwana, nilikuwa na shida, nilikuwa naomba uniombee.
Kuhusu nini?
Bwana, mimi hapa na matatizo kidogo na mke wangu sasa kaondoka hapa, ni kwa sababu ni kugombana, ni kuondoka ghafla.
Basi mambo ya ndoa au tunapenda kuongea wenyewe faraga. Kwa hiyo utanipigia simu baadaye. Kwa sababu tukianika mambo yako redioni watu wote wasikie, kweli itakuwa vizuri? Haitakuwa vizuri. Tuongee faraga baada ya kipindi. Namba ni hiyo hiyo, nipigie. Amen. Basi unaweza kukata simu yako ili tumhudumie mtu mwingine. Halo, kwenye line. Halo.
Mchungaji.
Naam.
Mimi nina shida ya shingo inaniuma mishipa.
Weka mkono wako hapo. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, shingo iachie, shingo iachie, shingo iachie, funguka ukawe mzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu geuza geuza shingo yako.
Ipo vizuri.
Umeshapona. Amen.
Amen.
Amen. Sasa wapendwa, dakika zangu zimekwenda na sasa sitapokea tena simu. Naomba tu kama una shida yoyote wewe utatupigia moja kwa moja, lakini kwa sasa naomba watu wote wenye shida acha kupiga simu. Weka mkono wako kwenye kichwa chako ama kwenye eneo linalokuwa na shida, au kwa ndugu yako unataka aombewe, weka mkono wako kichwani kwa niaba yake. Halafu sasa ninaomba. Haya maombi yanaitwa ni maombi ya jumla kulingana na shida mbalimbali za watu, sawasawa na unavyohitaji. Na kama ambavyo umeona wengine wanaguswa na kuponywa, ndivyo ambavyo na wewe utaguswa na kuponywa hapo hapo ulipo. Father, in the name of the Lord Jesus, the Son of the living God. Baba, nasema asante, uweza wako kamjilie kila mmoja popote alipo anayesikia sauti hii. Natamka uponyaji toka utosi wa kichwa hadi wayo wa miguu, uweza wa kuponya, uweza wa uumbaji ukasababisha mabadiliko, ukasababisha mabadiliko. Neema yako imsaidie mtu huyu, mwachie huru kila mmoja aliyefungwa, mpe uhuru wa roho na wa mwilini katika jina la Yesu. Natamka uvimbe uondoke, natamka damu itakasike, natamka moyo we kawaida, moyo mkubwa urudi kwa kawaida, figo yenye shida ifunguke. Natamka ukawe mzima, ubongo wako upone, tumbo lako likaponywe, miguu yako ikaponywe, kila shida ikaachie, shida ya mapafu iachie. Natamka athima ikome, natamka kila shida katika mwili wako, shida ya kiuno, shida ya mgongo, natamka ikaachie, watu hawa wakawekwe huru. Natamka kwamba ndoa za watu wako Mungu zifunguke. Baba, bariki kazi za mikono ya watu hawa. Baba, bariki maisha yao. Natamka wema wako juu yao. Natamka kila wanachotamani kikafanyike. Ninakomesha shughuli za kichawi maishani mwa mtu huyu. Natamka mtu huyu afunguke, mtu huyu akauone wema wako, baraka zako zikawe juu yake, toka utosi wa kichwa hadi wayo wa miguu. Ninakomesha pando la kishetani, Ninang'oa kila pando la kishetani, natamka uzima juu yako, ukawe mzima, macho yako yafunguliwe, masikio yako yafunguliwe, koo lako lifunguke, uponywe katika jina la Yesu. Natamka kansa ikuachie, natamka ukimwi ukuachie, shida yoyote ya maambukizi katika damu ikuachie, PID ikuachie mwanamke, shida ya uzazi ikuachie, shida ya kutokuzaa ikuachie, shida ya kuharibu mimba ikuachie, kila mateso yakuachie. Nakomesha misiba ya kukojoa kitandani, nakomesha misiba ya damu ya kudumu katika maisha, usiwe na hedhi ya kudumu, ufunguke mwili wako we kawaida katika jina la Yesu wa Nazareti. Asante Baba, asante Kristo. Basi mpendwa msikilizaji wangu, hapo hapo ulipo, napenda uelewe ya kwamba tumeomba, na kama utakuwa umeona badiliko lolote, basi unaweza ukatuma message yako kwa namba 0786 68 88 14. Unaweza ukatuma namba 0756 066 011, 0717 640 858.